Get ready.
Mziki wako. Connect. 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 Show yako. Show bab kubwa.
Number one.
Number one. Number one. Ni Connect. Unasikiza Connect.
Nikiwa umri mdogo shuleni nakumbuka mwalimu katupea stori, kuliishi fulani mzee na wanawake watatu. Mzee akanywa mvinyo, akapoteza fahamu, akatokwa na mavazi yake, ilikuwa ni aibu. Kijana mzaliwa kwanza alicheka sana alipouona uchi wa baba yake. Si muda mrefu wa pili katokea kuitazama uchi wa baba
yake. Huzuni tu asijui afanye nini, akaenda zake kwa watatu, mbio mbio kaenda kwake, shuka mkononi, kwa kinyuma kitembea, akamstili baba. Oye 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 ye teacher why lie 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 teacher why lie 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 teacher why lie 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 teacher why lie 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 teacher why
Are you feeling this job, you people? I'm liking it. Nakumbuka siku nilikuwa nikiimba mashairi. Imenikumbusha same days. Sasa sikumbuka mashairi yalikuwa kiregerege. But come on.
Nzuri.
La la la.
Ametisha. Yaani ni kitu ambacho pia rahisi unaweza sing along unajua.
Nakuulizaje Papa Dennis, kwa muda mrefu sana ulishatuambia kwa hii studio uliandikiwa ngoma, sio?
Yeah.
This one uliandika mwenyewe ama uliandikiwa pia?
Hiyo pia naandikiwa.
Yeah.
Ah, hii kwanza manager wangu aliandika Sadat, wakaandika na Teddy B na Mr.
Sadat.
Ban.
Unaona uso wangu, kamera inaweza ona uso wangu. Sadat.
Sadat, Teddy B na Ban.
Kwa sababu mara mwisho Sadat tukiwa tunapiga naye story alikuwa anania kitu cha kisiasa.
Yeah.
Kuliendaje kwanza?
Kulingana na pale home unajua kuna kushindwa saa zingine.
Oh, kuna kushinda na kushindwa.
Tulikubali kushindwa, saa tuliamua Tulipoteza.
Kwa hivyo yeye alipoteza. Wewe kama msanii, wewe kama ambaye ni meneja wako, imekugusaje wewe haswa?
Najua tuwezi shinda kama Mungu amepanga sio siku yake. Maybe yake ni hiyo next time.
Aha.
Yeah.
Anaitwa Papa Dennis ambaye tuna hang out na yeye. This is a brand new tune. It's on YouTube. Go and check it out kwenye YouTube channel yako gani?
Ukienda kwa Maliza Umaskini utapata, lakini ukiandika Papa Dennis utapata song zangu pale zote.
All right. Watu sijui wanaifilaje Clemo on Facebook because I see them on Twitter.
Love ya kutosha Rejita Tony Kips Kirui anasema Papa Dennis, as an artist what problem is he facing, anasema hivyo. Alafu Chris Darling anasema muulize anapenda mwanamuziki gani hapa nchini Kenya kando na hao ambao wamefanya nao kazi Nigeria. Alafu anajiita nani Kamuyu Dominic anasema nawapata loud and clear nikiwa Mathare A3. Anasema msalimieni sana Papa Dennis, kazi nzuri. Alafu MC Boniface anasema area code ni ya Kiptoo Got Massive anasema Papa Dennis endelea kufanya kazi nzuri hivyo hivyo, tunakuelewa sana. Alafu Emmanuel Simoto anasema anamgotea Papa Dennis nikiwapa pongezi, niko locked Korosiot Chebulu ma area, anasema hivyo. Soprano anasema nasikiliza show nikiwa ndani ya 001, show iko juu sana, big up Papa Dennis, song iko sawa, inaweza, anasema hivyo. Alafu na Gloria Winner anasema mwendee we show inatisha na Papa Deno mko juu, nawapenda sana, niko locked hapa Nakuru Solai.
Thank you, Clemo.
Yo.
I am dying right here.
Mbona?
Dedwin anasema Papa Dennis kuna anaogopa kuweka pesa kwa bank. Papa, eh?
Kwa sababu nashtua kaka, kama umesema milioni 10 nashindwa kuwa unafanya nazo nini, kupiga nazo picha.
Unaogopa? Ama unaogopa? Hapo pia unajiuliza kwani zile ziko kwa bank?
Simu yangu nahesabu.
Ulizitoa uje uzihesabu ama kulikuwa na zingine sasa kama
Ama ukuwa amini banki inabidi uje ukahesabu kwanza.
Kuna zile zinakuwa kuna zile zinakuwa home na kuna zile za bank.
Oh.
Saa hiyo nilikuwa nahesabu.
Zile kwa hivyo zile zilikuwa za nyumbani.
Hizi zilikuwa tu nyumbani tu.
Za matumizi tu madogo madogo. Na baba, hata tuleba hivyo bwana Papa Dennis.
Hazikuwa fake money zile baba, lakini tuambiane tu kweli.
Hiyo ni pesa original.
Yesu anatusikiza bwana.
Pesa safi sana.
Ah, tuambie tu kama unajua, tunajua kuna fake money za kuweka kwa video.
Kuna zile za kushoot video.
Tutaelewa. Lakini zile zilikuwa ni
Pesa ya ukweli safi kabisa. Papa Dennis ameokoka, hizi danganya, ni pesa mzuri.
Matumizi yako ya siku yanakuwa shilingi ngapi kwa mfano?
Ina depend.
Sasa tu, kwa hesabu ya haraka haraka pesa ile ya chini sana unaweza tumia kwa
Kama nime.